Mapenzi asali tutazame, hubul halal, mahaba ya kweli tayapata, hubul halal.
Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Basi hujui mume hataki kwambia hujue pana pahali pantonesha hapo, hupatafuti. Ila nkiingia ndani hii, akitoka hii, ana nini? Hebu mpatafute. Hebu mume wangu leo nitakatafuta hapo pakuumiza hapo. Hebu vua nguo nionyeshe. Tafuta kanga uvae unionyeshe. Atakwambia hapa hii, hapa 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 mke wangu hapa. Ana niachie kazi yangu.
Yaani si mtu anahangaika kutwa anatafuta riziki, akirudi nyumbani kachoka. Kwa hiyo yeye adili na ile miguu yake inayomuuma, amsugue miguu, amkande miguu, ammasaji miguu. Hakuna mwanamume hata mmoja atakayetoboa hapo.
Mimi kwa uelewa wangu kidogo ni kwamba mtu ukifikia kwenye kuicheki simu ni kwamba unakuwa na mashaka. Labda una hofu, labda anafanya kitu kingine tofauti. Kwa hiyo una mashaka, kwa hiyo unataka kuyatafutia uthibitisho mashaka yako. Lakini lazima tuketi chini tujiulize, nikipata uthibitisho, je, ninaweza kuondoka? Yaani kwamba mimi niko tayari kuachika?
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha Hubbul Halal.
Kila Jumane, Ijumaa pia huja, usiku kione ifikapo saa 1, asote tuungane TV Al-Fattah.
Hujambo mtazamaji wa Alfatah TV Online popote unapotutazama, karibu kwenye kipindi cha Hubbul Halal, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Ijumaa na Jumanne ifikapo saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Ninayekualika leo mimi ni Rashid Salim Mohamed, karibu sana, na nikuombe tu mtazamaji usiache kusubscribe channel yetu Alfatah TV Online, lakini pia kupitia mitandao yetu ya Facebook, Instagram na TikTok kwa kuandika Alfatah TV Online. Matangazo haya yanakujia moja kwa moja kutoka visiwani Zanzibar, tukiwa hapa katika eneo la Amani, jirani ya uwanja wa mpira wa Amani hapa visiwani Zanzibar. Na leo katika studio zetu namba 2 tunaye Halima Khamisi, unaweza kumuita Somo Mima, na tumekuwa tukipata fursa ya kuzungumzia mambo mbalimbali yenye lengo la kuweza kutukumbusha wajibu wetu katika ndoa, ili siku ya siku tuwe na ndoa zenye amani na utulivu. Katika ndoa kuna mambo mengi. Katika ndoa kuna wakati wa furaha, katika ndoa kuna wakati wa huzuni, katika ndoa kuna wakati wa kumfanyia mwenzako kitu kizuri, kuna wakati mwingine unamkwaza, lakini kuna wakati unamfanyia mwenzako kitu kizuri, anafanya jambo jema. Basi tutazungumzia juu ya kusifiana, kupongezana, lakini kusifiana. Na unaweza kujiuliza tu, unakumbuka lini mumeo amekusifu wewe? Na nikudokeze tu mwanaume mwenzangu, hakuna kitu ambacho wake zetu wanakipenda au wanawake kama kusifiwa pale unapokuwa wamejiandaa kwa umaridadi, basi na wakajikuta kwa kweli. Unajua mwanamke anatumia muda mwingi sana, mara nyingi mwanamke anaishi na wasiwasi, nimependeza, mume wangu atapenda hivi. Kwa hiyo anapojitahidi akavaa vizuri, akajiandaa vizuri kwa ajili yako, unarudi saa 1 usiku, unarudi baada ya salatu lishai, unamkuta mdomo wake mzuri, jicho lake kalipamba vizuri, unakuta pa kifuani kaangusha vitu fulani fulani hivi, unakuta kavaa nguo rangi zimekuvutia. Basi usikae kimya, unamdhulumu, unautesa moyo wake. Mwambie, my dear, wow, ni wewe kumbe sijakosea kukuoa. He, mke wangu umependeza hivi. He, mke wangu kumbe wewe mzuri, yani wewe mzuri kuliko wanawake wote. Nafikiria mwanamke huyu atalalaje? Atalala akiwa na furaha, ataishi kwa amani, na siku ya pili ataotea afanye zaidi ya hivyo. Mimi sio kungwi, mimi nadokeza dokeza tu, hasa kwetu sisi wanaume, lakini mtaalamu yuko hapa, Mima atatupitisha zaidi juu ya kusifu, lakini pia na wewe mwanamke, mumeo akifanya kitu kizuri, bila shaka unatakiwa umsifu. Vipi hali yako?
Safi, alhamdulillah.
Mzima wa afya?
Alhamdulillah.
Mambo yanaendaje?
Mambo yako vizuri, tunashukuru.
Mashallah. Karibu sana. Na mimi nilipenda tu baada ya kusoma hapa nikaiona hii mada, na najua nyinyi wanawake mnapenda kusifiwa sana.
Mhm.
Mkijitahidi basi muhakikishe kwa jitihada zenu zinaonekana na zinathaminiwa. Kwa hiyo nikasema niwapitishe, niwakumbushe wanaume wenzangu. Karibu sana katika mada.
Asante sana. Tunazungumzia mada ya kusifiana, mke kumsifu mumewe na mume kumsifu mke.
Naam.
Kwanza ninachojua mie kwenye kusifu, kuna kitu kinachokuza uhusiano. Kama una kawaida ya kumsifu mkeo au mumeo, basi ujue unaimarisha mapenzi. Kusifu kunakuza mapenzi yenu. Na katika harakati zetu au katika jamii yetu kwa sasa hivi, kitu hichi hakipo. Kitu hichi hakipo kabisa. Na kwa nini hakipo? Kwa sababu yani utakachofanya na vyote hivyo watu washafanya, si hivi watu wanaishi katika mazoea. Lakini hivyo sivyo. Mtu anapotoka, kama sisi wanawake, unatoka unaenda kuchora vizuri, ukirudi hata kama umeharibiwa, mwenyewe unajua umeharibiwa, lakini ukimkuta mumeo ambaye ana moyo ule wa kukusifu japo kitu cha kawaida, hii mke wangu hiyo hina nzuri, mke wangu umerangia mdomo hiyo, mbona haifute, yani kama vile anakutania tania, kama ndani yake anakusifu, unafurahi na unafarijika. Lakini kitu hichi katika jamii kwa nini hakipo? Sasa tunatakiwa tuwe tuna kawaida ya kusifiana ili tuboreshe mapenzi yetu, ili tukuze mapenzi yetu. Na tutakuwa na kawaida hiyo kwa vipi? Kwanza usiwe na kinyongo na mwenzio. Kama kitu hukipendi mwambie, mimi mke wangu sipendi uvae baibui lilokuwa weupe. Mimi nataka uvae baibui lilokuwa weusi tupu. Mkeo akienda kutafuta baibui atatafuta baibui lilo weusi tupu, kwa sababu mumewe ndo analipenda na ndo ambalo atakalo msifia. Na yeye mwanamke ataambia mume wangu, mimi viatu hivi kila mtu anavaa hivi. Kwa hiyo mimi nataka uvae viatu vya aina hivi, na yeye akivaa na yeye lazima atamsifia. Kwa hiyo kwanza muwe mna kawaida ya kukosoana, ili ile sifa ikija ije ya kutoka moyoni.
Kote.
Ili sifa ikija ije ya kutoka moyoni na ya uhakika. Mke wangu umekwambia uvae baibui lilofanywa urembo weusi na umefanya upo, umependeza mashallah. Mungu aniekee mke wangu. Lakini kuna baadhi ya watu utamkuta kakaa huko anamsifu mke wa mtu. Hiyo sio sahihi. Mke wa mtu hatakiwi kusifiwa zaidi ya mumewe, na mume wa mtu hatakiwi kumsifu zaidi ya mke. Au kama kuna kitu kama unataka kumsifu, basi msubiri yeye na mumewe. Mkeo mashallahu mzuri, kapendeza hivyo alivyovaa, umsubiri akiwa na nani? Na mkewe, kwa sababu kwenye kusifia pia kunaita mapenzi. Yule shemegi anayekusifia wewe mumewe hayupo, anaweza akawa anakunyemelea, lakini wewe hujui, wewe unajua anakusifia tena, na wewe ukishasifiwa, asante shemegi hivi na sivyo. Katika kusifia kunaita mapenzi. Kwa pengine yule anayekusifia shemegi kila wakati, au shemegi yeye kila wakati anakusifia, manake shemegi yangu umependeza, kumbe yeye ashavutiwa na yale mambo ambayo yanafanywa na nani? Na mkeo, wewe mwanamume.
Na athari yake tunaiona. Tunaambia wanaume ambao tunajifanya busy, hatuna time ya kusifu. Na tunajua ulimwengu wa leo ni nadra mwanamke kutoka masafa akapiga masafa ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, asikutane na mitihani kama hiyo. Kwanza hata akirudi nyumbani atasifiwa na wanaume zaidi ya 30 40 huko ndani.
Zaidi ya
Wakati mwingine akili yake inaghilibika. Basi watu wote huko majiani wananiona mzuri, mbona mume wangu hajawahi kuniambia hata siku moja wewe mzuri?
Mbona mume wangu
Anajiuliza siku ya siku shetani anamchezea, huyu bwana mimi hajawahi kunisifu na vaa sipendezi, lakini nikigusa lami tu kila mtu umependeza, umechichi, we mtoto bomba, mtoto hivi, mtoto hivi.
Kila mtu
Ushafahamu? Kwa wakati mwingine pia wengine wanakhidibika, shaitani anawatumia pale pale, shetani anapiga pale pale kwenye mshono siku ya siku. Unaona labda wale wanaokusifu njiani wana mapenzi kuliko yule aliyekuweka ndani.
Ndo wana kuliko.
Utaghilibika, utashawishika, utaingia, akikuacha yule wanakukimbia wale.
Sawa sawa. Sasa hapo pia ndo nikazungumzia kuwa kusifu kunaendana na kuita upenzi. Ndo pale unaposema ukiwa unasifiwa nje ndani husifiwi, unaweza ukamfata yule bilisi wa nje, yule ambaye anakusifu kuliko mumeo.
Nakusifu.
Ndo nikasema kuwa kusifu kunaendana na kama kitu, kama mtu alikuwa hakupendi lakini anakusifia sifia, unamwona huyu yupo katika, yani kama yupo katika laini yangu, kama ananitakataka hivi kama. Kwa hiyo tuwe tuna muda wa kutenga wa kusifia wake zetu. Sisi tunatoka tunaenda masaluni wanawake, tunaenda kujiremba, tunaenda kunini, basi ukirudi mwanamume anakwambia ushaenda kujitia mapoda ala hujapendeza, umekaa kama jini, sijui akayafute sijui hivi na hivi, hizo nywele ushaziharibu.
Lakini mima pamoja na hayo pia mi nahisi pia mwanamke anatakiwa kujua mumeo anataka nini. Kwa sababu kama unajipamba, unajipamba kwa ajili ya nani? Kwa ajili yake. Na wakati mwingine wanaume wengi, baadhi yetu hatusifu. Kwa nini hatusifu? Ukiangalia kuna athari ambazo tumeziona, ndio maana hatusifu. Mimi niko nyumbani, mwanamke hajipambi, lakini akienda jua kali, akienda darajani, akienda Kariakoo atajipamba. Kariakoo mimi sipo huko Kariakoo. Sasa wakati mwingine na sisi tunaona vile hatusifu, tunajua jitihada zote hizi si kwa ajili yangu mimi.
Lakini kuna jitihada nyingine kwa ajili yako.
Hizo nikithibitisha nitasifu. Hizo nikiziona hizo nikizipata hizo nikiona hii kwa ajili yangu. Kwa sababu mwanamke akitaka kupaka hina kwa ajili yangu, kwanza atakuja kuniambia, mume wangu nataka nikapake hina kesho, unaniruhusu mume wangu? Nilikuwa nataka naona kesho birthday yako na nini, na siku nyingi sijakupakia hina. Sijakupakia hina. Kapake, kapake. Unampa.
Unapewa unaenda.
Lakini mimi narudi kazini namkuta mikono imechafuka. Mbona una hina? Kwani hujui kesho si ile harusi?
Kesho harusini.
Basi ndio hivyo, atasifiwa harusini.
Sawa sawa. Sasa hapo kwanza tuwe tunajitahidi kwanza sisi wanawake kama wanawake katika kujirembaremba, katika mambo yetu ya utanashati, katika mambo yetu ya kuboresha uzuri wetu na muonekano wetu, ili tuwavute waume zetu wawe wanatusifia kuliko nje, kwa sababu wewe ukitoka ndo unajipamba, ukiwa ndani unakaa nywele timtimu, huogi, hupigi mswaki, kijora hicho kitafanywa kazi mpaka bwana atakuja mara sita, anaingia kasahau kitu, anafika huko kasahau kitu, ankuta na hicho hicho hubadiliki.
Na ndio maana nataka kuongeza kitu hapo. Inapasa pia mwanamke ajue. Unajua ukimuuliza huyu, wewe unataka mwanamke aina gani? Ana mimi nataka mwanamke mrefu hivi awe na neema za Allah. Ukimuuliza mwingine atakwambia mimi nataka mwanamke ambaye nipenda kala yake ibaki vile vile yani. Lakini wakati mwingine unamkuta mtu hajui hata mkewe anapenda nini, mumeo anapenda nini. Ndio hiyo unakuta mtu anakwenda saluni, anajitia, anafanya jitihada, anakaa kwenye dressing, anajitia madude tele, kumbe yule mume kweli anamuona jini kweli.
Sasa pia basi kuna haja ya saa nyingine sio lazima kumuuliza mume wangu unapenda nini, mume wangu hichi unapenda, mume wangu hichi upendi. Wewe mwenyewe tu ni kujichunguza, subiri leo niende saloni and then nikirudi nitajua mume wangu atasema vipi. Akiniambia nimekaa kama jini, nijue hapendi, nijitie tu rangi ya mdomo yangu mwenyewe, nijitie wanja wangu ule wa nini mzuri mzuri, nijipambe simple, subiri nimwangalie mume wangu leo vipi.
Unamtega kwa vitu tofauti.
Unamtega. Subiri leo nichane niziachie nywele. Utamwangalia, leo mke wangu huu nywele huo, mashallah. Manywele kama chizi hayo, utajua mkiweka hivi mume wangu hivi hapendi. Lazima wewe uwe unamtegatega ujue kile ambacho anapenda. Au saa nyingine mnaweza ukaongea ongea ukamtilia, mume wangu kwani wewe unapenda nini?
Kweli.
Sasa hebu niambie mie mke unapenda nini? Mie mke wangu napenda uvae kanga ya juu na chini, uvae na kijora ndani, uvae na hivi, au unapenda uvae baibui na mtandiko wake mweusi, uweko complete.
Mm. Naam. Kwa ufupi, kuna ile kauli inayosemwa katika ndoa, kuvunja ukimya.
Aha, ukimya uvunjwe.
Maskini mtoto wa watu wa kike sio malaika, ajue wewe Rashidi unataka nini nini nini, vitu vingine wewe unamwambia, utafahamu.
Kweli.
Lakini hata tukisema wakati mwingine, mke wangu mimi napenda usuke nywele, kisha nyingine sio mnaita nini, anasuka baadhi baadhi anaziachia. Mimi nishachoka kusuka nywele za kichwa kinaniuma, hafanyi.
Hafanyi kweli. Sasa kuna haja ya kufanya kile ambacho mumewe anakitaka, kwa sababu yule ndo mume wake na yule ndo anafanya kwa ajili, hafanyi kwa ajili ya watu wengine, anafanya kwa ajili ya mume wake. Kwa hiyo ufanye kile ambacho mume wako anataka, na kile ambacho umekiona hichi, umeenda saluni kujitia mapoda, akakwambia umekaa kama jini, ujue hicho hakitaki, basi kiache.
Jamaa kapikiwa chakula na mkewe, akala kwelikweli. Mkewe anamwangalia, mume wangu mbona unakula hivyo? Kala katia, kaongeza, kapili kaongeza. Mbona kula hivyo mume wangu? Ambe chakula hiki nakipenda sana mke wangu. Mbona hujawahi kuniambia sasa?
Sasa wewe una mtega mtega.
Mm.
Leo pika katlesi, atakula zile mbio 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 mbio, unajua mume wangu kumbe anapenda katlesi.
Mm.
Kesho pika kaimati. Kaimati ile sukari wengine hawapendi kiduchu. Anakula kiduchu, anajua kaimati anapenda, lakini nikizipika kama napika unga kinusu nipike robo. Anakula lakini hapendi ile kama anavyopenda katlesi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo lazima uwe unamchunguza kwa sababu yule yupo katika himaya yako wewe mwanamke. Kuna watu wengine wanasema manake mimi mume wangu nimemweka kiganjani.
Mm.
Umemweka kiganjani kwa kipi? Kwa kuwa unachosema wewe, au kwa kuwa unavyomfanyia, au kwa kuwa vile ambavyo anavyotaka ndo unavyofanya, anavyohitaji ndo unavyofanya.
Mm. Sawa. Na ikiwa tunazungumzia kusifu, hiki tumezungumzia ile kuvunja ukimya. Hakuna sehemu ambayo kuna usiri kama mke na mume wakiwa wako chumbani, na pale ndio kuna hitimisho na mustakabala wa ndoa.
Wote.
Mwanaume mpikie, mwanamke mfanyie kila kitu, mnunulie gari, mjengee nyumba. Kama katika engo ile ya chumba hutendi ipasavyo, basi inawezekana hata akilini kwake usikae.
Kweli.
Lakini mwanamke ukimfanyia kazi yake vizuri, utaishi kwenye akili yake. Lakini sasa pale kunakuwa kuna watu wengi hawaelezi hasa yale ambao wanayapata pale, na kiasi fulani hapa ndio palitakiwa sifa zitolewe nyingi. Umefanyiwa kitu kizuri leo, umepewa chakula cha usiku, umekula, umeshiba, umefurahi, basi mwambia mke wangu mashallah, yani tumeenda mjini mpaka umenirusha kwenye majumba michenzani, yani utafahamu, umsifu yani. Lakini naye mwanamke sio haya, mashallah akakupeleka mjini, mmeenda Forodhani, mmepiga makachu pale, bwana kapiga makachu vizuri, basi mwambie mume wangu leo mashallah, Mungu akubariki, akupe afya, akuzidishie, yani leo nimefurahi. Inakuwa pia manake hata zile sifa mkipeana pale, wakati mwingine hata kama unapewa sifa za uongo zinakufanya sasa ujitahidi. Leo mume wangu leo mashallah, mume wangu ulipiga alkasusi kidogo njiani. Hakuna alkasusi tu, nimepata utulivu kidogo, nimetoka kazini mapema. Siku ya pili utashinda kabisa uifanye ile kazi. Kwa hiyo kuvunja ukimya. Naam.
Kuna somo moja hivi litakuja baada ya kipindi hichi, nadhani insha Allah tulisubirie kwa hamu.
Naam. Naam.
Kuna yani simu inasaidiaje kwenye mapenzi?
Naam.
Sasa nataka nidokeze kiduchu pale pale ambapo unasema mambo mengine tuvunje ukimya, mambo mengine tuvunje ukimya.
Sawa. Ukimya. Naam.
Kaondoka jana, kuna pahala alipagusa ambapo wewe unapapenda zaidi. Kashaondoka, mtumie ka SMS, msifie mume wangu jana katika mambo yote, lakini ulikamata juu ya mti palipokuwa pana ua la waridi, nilienjoy kuliko siku zote.
Naam.
Kwa hiyo pale itakuwa pia umevunja ukimya, anajua na siku ya pili akirudia pale atazidi kukufurahisha.
Ukimya.
Lakini jamani, inshallah somo la mapenzi ya simu linakuja, kaeni tayari.
Asante, tukushukuru sana na mtazamaji. Basi hadi hapa tuseme hatuna la ziada. Tukushukuru sana kwa kuwa nasi Na kutuchagua. Hii ni Alfatah TV Online inayokuletea matangazo yake kutoka visiwani Zanzibar. Kipindi hewani ni kipindi cha Huubul Halal. Tunaye Somo Mima anaendelea kumimina vitu vizuri sana hapa, tunastafidi na tukuombe tu subscribe channel yetu Alfatah TV Online. Hii ni fursa pia kwa wafanyabiashara, makampuni mbalimbali kudhamini kipindi hiki na kuleta matangazo yenu hapa ili tupate nguvu ya kuendesha vipindi vyetu na jamii iendelee kufaidika na ilmu na faida mbalimbali ambazo zinapatikana hapa. Mimi ni Rashid Salim Mohamed. Somo wetu leo ni Halima Hamisi Faraj, unaweza kumuita Somo Mima. Kila la kheri na endelea kuwa nasi.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.